Panzu kwenye NBC Premier League?
Nafikiri kuna namna ya mtu ambaye alimsuggest Elie Mpanzu kutoka hadharani anakosa vitu vingi sana. Wengine tuna nyumba za urithi tunataka tuuze tumpe maokoto. Yaani miongoni mwa dhahabu
Una uraia mnampa. Maana nyumba ya urithi bila uraia hainogi.
ainoge. Tunamuomba aliyemleta Elie Mpanzu, Father Christmas and New Year, tunaomba jitokeze hadharani. Alomletaga Jobe alijificha, ila tunaomba tu alomletaga Elie Mpanzu atoke hadharani. Kuna namna anajikosesha vitu vizuri. Umenielewa vizuri? Yes, kuna namna anajikosesha vitu vizuri. Kiukweli kama kuna dhahabu ambayo tumeipata ndani ya msimu huu 2025 ni usajili, na ni usajili huu mmoja, Elie Mpanzu peke yake sisi tumemaliza. Umenielewa? Hatujasajiliwa staff, dirisha dogo kasajiliwa mchezaji. Elie Mpanzu ni sawa sawa na wale staff wao 8. Yaani
Wae nani? Kina nani hao staff?
kuna timu ina sio staff tu, wajumbe wa bodi ya korosho, watu wazee, wachezaji. Mechi kisha dakika 90 wote hapo wako hoi. Yaani kila anayemshika yani wale staff wao wakimaliza dakika 90 ukienda kumshika mtu bega anakuambia niache kichwa changu. Wana hali mbaya.
Jana mchezo kama umewachanganya zaidi.
Umewapalia. Sasa JKT hawana ushindi. Yaani lile ni jeshi la taifa. Jeshi la kuzuia magendo.
La taifa.
Hata kama wao sio kitengo chao hicho. Lakini jana JKT walizuia magendo na walilinda. Walilinda raia na mali zake.
Ndio. Bwana KMZ kileleni kumekuwa kama pagumu, pamoto.
Kwa nani sasa?
Kileleni mmepanda, mmeshuka, wamepanda wao, wameshuka.
Pale ndo kwetu. Wao wakipanda wakishuka wao wanakaa wanatusa. Yaani sisi tuliwakodi wafagie fagie, maana palikuwa pana vumbi na barafu lilikuwa kama tunataka tugande hivi. Kwa hiyo tukawapandisha kidogo, wakasafisha ile barafu lililokuwepo, alafu waturudishe wenyewe. Tumerudi wenyewe, ni nafasi yetu. Tukiona tumechoka, tunataka mfanye usafi, tunawaita wale wanakaa pale kwa masaa 24 kama WhatsApp status, wakimaliza wanaondoka, wakishamaliza kufanya usafi tunakuja sasa wenyewe na nyumba yetu.
Wao wanasema wameenda mbali zaidi.
Wanasema lini sasa?
Tarehe 8 itakwenda kuamua.
Wamehama tarehe 8. Tumalizane kwanza na Aprili. Unajua hivi ushawahi kujua kwamba mwezi wa kwanza na wa pili wao vinaungana? Yaani mwezi wa kwanza una siku 48. Kwa hiyo tupambane kwanza na huu mwezi. Tusikimbilie huko.
Mbali sana.
Tusikimbilie huko. Tupambane kwanza na alafu sasa tutakuja tuzungumze vizuri tarehe 8.
Sasa unapokiona kikosi na unaona wao tarehe 8 vipi?
Wao wako vizuri tu. Sisi tunajenga timu. Sisi tunajenga timu jamani. Msitupe pressure. Sisi tunajenga timu. Wao wanataka ubingwa, sisi tunatengeneza timu. Kwa hiyo hata mnyama akichukua ubingwa safari hii, jua kabisa amechukua ubingwa akiwa anatengeneza timu. Ni 25% ya kocha Fadlu ambayo mpaka sasa hivi ndio imefika ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo tuna 75% ambazo mwalimu bado hajaziweka.
Mchezaji bora wa leo Shomari Kapombe.
Baba Esther malizia.
Baba Esther.
Au muite show me the way. Wakina Shomari ni wengi huko mtaani. Shomari Mwenjuma, Shomari Shabani, yule muite Shem me the way. Baba Esther.
Show me the way Baba Esther.
Na mwanae birthday yake ilikuwa leo.
Hivi yule ni mwanae?
Amekuza.
Tuachane na hapo. Hebu tu.
Vijana wanaanzaga mapema. Sasa nyinyi
Ndio, wanajiuliza miaka na vile vinaenda.
subiri kwanza. Kuna jambo la kwanza ambalo mnabidi mtuulizie kwa ndugu zetu. Kulikuwa na hela za Bwana Chasambi. Zile hela zimeishia wapi? Mchango wa Bwana Chasambi, mtoto wa maajabu, zimeishia.
Leo hii.
Sio alisema wanachanga? Si ndio makubaliano?
Ndio, ndio.
Sasa mbona hatusikii taarifa zozote?
Mnataka mjue kiasi kimefika shilingi ngapi?
Tunataka tujue kiasi kimefika shilingi ngapi? Umenielewa? Lakini pia kale kakeki sawa, ile keki ile wameiacha pale JKT, wameshindwa.
Jeshi wamehifadhi kwenye friji.
Wameshindwa kuila, basi wangewapa hata JKT wanajeshi jana wakala.
Si ndio imehifadhiwa kule?
Niulizieni hela zetu bwana. Ulizieni hela za Chasambi zimeishia wapi? Ulizieni hela za Dala Chasambi.
Kwani walichanga? Mchango ulianza kupita?
Sisi sijui mimi wamefeli wapi. Ila tunachojua kijana wetu anatakiwa kupata hela zake. Wampe. Ahadi ni deni jamani. Ahadi ni Sasa malizani interview, wanaonihoji ni wengi.
Okay, shukrani.
Mmemaliza eh?
Mimi namaliza.
Nilikuwa naongelea biashara hapa.
Ya Chasambi jinsi ambavyo walivyokuwa. Si unajua ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika timu yetu. Lazima tuchukue nafasi hii, tuwape pongezi sana management ya Simba, waliuona uwezo wa Chasambi na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Moja ya Chasambi alichokifanya leo si kwa sababu tu ya Chasambi anafunga, sababu anaingia uwanjani kuona namna ambavyo anakwenda kupambana na anaisaidia timu. Inshallah amepambana vizuri, watoto wote wamepigana jasho na damu, timu tumepata point 3, tumekaa kileleni, ni jambo jema kwetu.
Mnaongoza ligi sasa kwa pointi moja. Wao wanasema kwamba mmeshikilia kwa muda tu, lakini wanaamini
Hawajasema unawasemea mwandishi. Hawajasema unawasemea.
Wewe unaonaje lakini Kisugu?
wamezungumza kupitia kwa msemaji wao
Nasema hivi, hawajasema unawasemea.
Kisugu, kwa upande wako wewe unaonaje? Ni kwamba gari limewaka
Mimi kwa upande wangu naona kwamba tumefika kileleni na tuna haki ya kukaa pale.
kwa muda.
Na tumekaa pale si kwa sababu tumepigiwa kura. Tumekaa pale kwa sababu tumepambana. Na swala la muda unazungumza wewe.
Na unasadiki
Na ukitaka kuhakikisha kwamba sio muda, tupangie mechi kesho, kesho kutwa sisi tupige tumalize.
kwa tafsiri hiyo kwamba mnyama achomoki katika
Nimesema hapo awali kileleni hawezi kukaa mtu mwenye ugonjwa wa pumu, kuna baridi je.
Nani mwenye ugonjwa wa pumu?
Yanga Dar es Salaam, Young Africans. Na ndio maana wamemkimbia pale. Afya mgogoro, nyuma mwiko eh.
wameshindwa kupaweza. Pamekuwa na baridi kali Kisugu.
Kisugu, nafikiri mnaweza kuchukua ubingwa msimu huu.
Mipango ya Simba iko hivyo. Malengo ya Simba iko hivyo. Target yetu kuhakikisha tunarudisha ufalme wa Simba katika bara la Afrika. Moja, kurudisha ufalme wa Simba maana yake lazima uchukue nini? Mataji yaliokuwa mbele yako. Inshallah mipango ya Simba kuweza kuchukua taji la NBC. Mipango ya Simba kuchukua CRD Federation Cup. Mipango ya Simba kucheza finali na kwenda kuchukua shirikisho. Inshallah kikubwa dua na sala, mipango ya Simba itakwenda kukamilika. Performance ya Simba kila mmoja ameenjoy. Wewe mwandishi, nimekuona goli la tatu kuna shangilia, naongopa.
Tarehe 20 mwezi huu wa shirikisho la soka barani Afrika huenda likapanga ratiba sasa kwamba nani atakutana na nani katika kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa.
E bana, baada ya mchezo tupo na mashabiki wa Yanga. Mbona kama umeishiwa pozi?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Umechoka na nini tena wakati umetoka kwenye burudani?
Burudani ina matokeo, kuna kushinda na kushindwa na kusuluhu.
Ehe.
Kwa hiyo inabidi yote ukubaliane nayo.
Kwani burudani hii ina shida gani?
Haina shida, wachezaji tu ilikuwa so riski.
Haikuwa riziki. Wanasema shida kama mdomo.
Kama mdomo kapo, hakuna timu zinakosa mdomo. Yaani bila mdomo hamwezi mkawa mashabiki. Yaani mdomo ndio unamfanya mshabiki atrendi kwenye mitandao.
Wanasema leo mmeumbuka kwa sababu
Hatujaumbuka kwa sababu hatujafungwa. Hatujafungwa na hatujapewa pointi, hatujapewa dakika nyingi za kucheza. Tumepewa dakika chache. Sio kama wenzetu waliopewa dakika 13 za mapumziko. Sio sisi, hatujafungwa.
Tumekutana na Simba tunamuweka tunaondoka.
mbona kama wanasema kama mdomo kama waponza.
Mdomo gani? Mdomo gani? Mdomo gani?
Mnajifanya mnaongea sana Chasambi.
Nini? Sisi hatujaongea chochote. Sisi tunataka tukutane na Simba tumuweke tunaondoka tena juu. Shida nini?
Wanasema mmeumbuka.
Tumeumbukaje? Tumeumbuka wapi? Tumeumbuka wapi?
Na nyinyi mmeshona sare.
Sare gani? Sare dume. Ile ni sare dume. Wanashona wanaume kama sisi, sio sare ya moja moja. Yaani ile sare.